Kondo. Kondo.
Kidagaa.
Kondo. Mbona upo hapa? Na vipi kuhusu Kayuga? Yupo wapi kwa sasa?
Kayuga sijui hata alipo. Na mimi tangu nifungwe na wale wachawi sijui chochote kinachoendelea. Naomba msaada wako nifungulie, maana hapa nilipo sijui maji wala chakula. Nateseka bure tu. Nifungulie nakuomba.
Zizo, usishangae uwepo wangu mimi hapa kwa sasa. Nimekuja hapa kwa lengo moja tu, na si lingine. Nakiomba hicho kisu, nakihitaji, na kazi nacho.
Inawezekana vipi nikupatie kikisu? Kitego ni mlinzi wa chifu. Na unakihitaji kikisu kwa malengo gani?
Kuhusu kazi ya hicho kisu, haupaswi kujua na hautajua. Mimi nakiomba, la sivyo nitafanya kitu kibaya na sina muda wa kuchelewesha.
Zizo, usimwamini kila mtu anayeonekana mbele ya macho yako. Nilikwambia unatakiwa uwe makini kwa kila utakachokifanya. Wachawi sasa hivi wapo katika mawindo kukisaka kisu chao.
Shami, lakini inanishangaza sana. Huyu Kitego ni mlinzi wa chifu. Na inawezekana vipi akawa anakihitaji kikisu? Na imenishangaza hii kugeuka kwa kunguru na kupaa. Ina maana atakuwa naye ni mchawi mmoja wapo.
Nisikilize, unahitajika kuwa makini sana. Usipokuwa makini katika hilo, upo hatarini kupoteza maisha yako.
He, Kondo, Kidagaa, ulikuwa wapi? Maana nimekutafuta kote sijakuona. Unanitia wasiwasi. Na huyu Kondo umemtoa wapi?
Dada, nilipoenda katika msitu wa Kola kukata kuni, nilisikia mtu akikohoa na nilipomsogelea niligundua ni Kondo na nikaamua nimsaidie.
Sawa, ila hampaswi kuzurura zurura ovyo. Maana himaya bado ipo kwenye machafuko na wachawi bado wamechachamaa. Si mnakumbuka kifo cha Zende? Ni fundisho tosha kwetu.
Sawa dada, tumekuelewa kwa hilo.
Hamna shida. Aya, ingieni ndani.
Zizo, naomba unipe hicho kisu alichokupatia mjumbe. Kwani amefanya makosa kukupa hicho kisu. Ni cha kichawi na kina maajabu makubwa, na kinaweza kikaja kuchukua mpaka maisha yako. Ili kunusuru maisha yako, basi nipe hicho kisu.
Inawezekana vipi nikupatie kikisu hali ya kuwa wewe na mjumbe ndio mlionipa kikisu kama ulinzi kwa upande wangu? Na vipi wewe unaposema kwamba kinaweza kikachukua mpaka maisha yangu?
Zizo, nimekwambia nipe hicho kisu ili uweze kuwa salama.
Zizo, unatakiwa kuwa makini kila wakati, kwani himaya ipo hatarini kwa sasa na wachawi wanakihitaji iko kisu. Pia nilikupatia kwa ajili ya kujilinda, hautakiwi kumpa mtu yoyote.
Sawa mjumbe, nimekuelewa. Kizunga. Kizunga.
Zizo.
Kizunga. Kuna wakati nilikuwa nyumbani na nilishangaa kumuona Kitego amekuja na anahitaji kile kisu. Lakini kabla ya kumaliza mazungumzo, Shami alitokea na kumzuia. Lakini nilishangaa kumuona Kitego kugeuka kunguru na kupaa. Kumbe Kitego ni mchawi na atakuwa anashirikiana na wale wale wachawi. Na tena sio hapo tu, hata alipokuwa katika himaya matembezini, alikuja mchawi mmoja hapo na akiwa amejivisha sura ya Tana. Hapo hapo pia alikuwa anahitaji kile kile kisu cha kichawi, na kabla ya kumpa alitokea mjumbe na alikataa nisimpe kile kisu, na nilishangaa mjumbe kuja na Tana, na yule mchawi alijibadilisha na kukimbia, na hiyo ndio ilikuwa salama yangu.
Zizo, pole sana kwa waliokukuta, lakini nikwambie jambo moja. Wachawi wakiwa wanahitaji kitu chao, basi hawawezi kubudi kurudi nyuma. Wanahakikisha wanasonga mbele ili kuhitaji kile kilichokuwa mbele yao tu. Sasa basi, wanaweza kutumia nguvu nyingi sana ili waweze kufanikiwa. Kwa maelezo ambayo umenipa, misukosuko ambayo umepata inaonyesha dhahiri kuwa wakati huu ni wakati wa vita ambayo tayari ipo katikati. Yoyote yule anaweza kufa, yoyote yule anaweza kupona. Na vipi kuhusu Shami?
Shami yuko nyumbani tu, ila Kizunga, tunapaswa kuwa macho kuanzia sasa, maana wachawi wameshachachamaa na vita imepamba moto.
Wakati huu ni wakati sahihi wa kujua kila mtu anakufa kufaje, anapambanaje. Mimi nakuamini sana kuwa wewe ni jasiri wangu, huwezi kuniangusha.
Baruti, vipi kuhusu mpango uliniambia? Umeweza kufanikisha?
Mkuu, nilipokuwa ndani ya majukumu yangu nilikutana na yule kijana Zizo, na nilipomuona tu nikajibadilisha na kuingia katika maumbile ya yule binti nyoka nilomzuru. Na kipindi ambacho nilichokuwa najaribu kumshawishi anipe kile kisu, ghafla wakatokea wale mabinti wawili nyoka. Hapo mpango wangu ndio ukashindikana mkuu, nikaamua kukimbia.
Baruti, tuondoke.
Mjumbe, tunafanya nini juu ya hawa wachawi? Maana naona muda unazidi kwenda. Pia hatujafanya lolote mpaka sasa, na wanaimaya wanazidi kuteseka na wengine kupoteza maisha.
Tana, nalijua hilo pia. Hatupaswi kuwa na haraka, maana wachawi wako makini sana. Ili tuweze kuwadhibiti ni lazima tuwawekee mtego.
Mtego?
Ndiyo Tana, Lazima tuweke mtego.
Kwa sasa sioni thamani yoyote ya mimi kubaki duniani. Hali ya kuwa mume wangu na watoto wangu hawapo tena duniani. Ni bora tu mimi nife niwafuate huko walipo kuliko kuendelea kuishi katika hii dunia.
He, maajabula. Sasa kujinyonga. Ama kweli usipostajabu ya Musa utaona Firauni. Sasa kujinyonga huyo. Na bahati yake ningemsanyua mimi na hii jaisha paka aishe.